Sana kutoka ZC Production. Leo niko na chuma hii hapa ambayo inafahamika kwa jina la A Love to Remember. Wasema ni kumbukumbu ya upendo, alafu inapigwa na Farrudj kutoka ZC Production. Leo niko na bwana mdogo ambaye anafahamika kwa jina la Kinton Joshua. Ni kwa mara kwanza natembea na movie ya bwana mdogo. Hebu twende tukaenjoy burudani tubomba sana hii hapa. Wasema kulikuwa kuna bibi ambaye anafahamika kwa jina la Dala. Yeye alikuwa ni bibi ambaye anahangaika sana kutafuta ajira, lakini leo alifanikiwa kupata ujumbe kutoka katika kampuni moja ya kwamba anaweza akaenda kwa ajili ya kwenda kufanya interview na kuweza kuajiriwa katika kampuni hiyo. Bibi alikuwa na rafiki yake ambaye anafahamika kwa jina la Sincere, ambaye nafikiri kila kitu kiko sawa, kwa hiyo sina mashaka juu ya kile ambacho utaenda kukifanya. Bibi alikuwa ni mtu mwenye furaha sana kwa sababu aliamini ameweza kupata ajira katika sehemu ambayo aliomba. Lakini upande wa pili tukakutana na kijana mmoja wa kitajiri zaidi. Huyu mwamba anafahamika kwa jina la Josh, yaani CEO wa kampuni moja kubwa sana katika mji huu hapa Nigeria. Akiwa njiani alipata simu kutoka kwa mpenzi wake akiwa anamuuliza juu ya kile ambacho walikuwa wameahidiana kwa muda mrefu. Anamwambia kwa wakati huu naomba uniache basi, nitakapofika nitakwambia juu ya kile ambacho nakitaka. Sasa upande wa pili kwa bibi ambaye anafahamika kwa jina la Dala, leo aliweza kupata taarifa ambazo zilimhuzunisha sana, kwani ile sehemu ambayo alikuwa anahitaji kwenda tayari ilikuwa imeisha kuwa na mabadiliko zaidi, na mtu ambaye anahusika katika ile kampuni aliweza kurespond hilo swala kwa muda fulani, yaani kwamba kwa wakati huu hakuna zoezi la interview litakaloendelea wala nafasi yote ya kazi ambayo imejitokeza katika kampuni hiyo. Kwa hiyo anatakiwa asubiri kwa wakati mwingine. Hili limuumiza sana bibia kwa sababu tayari alikuwa ameshajiandaa na alikuwa anaamini huko ndo sehemu sahihi ya kwenda kupata kile ambacho amekitafuta kwa muda mrefu zaidi, lakini anaonekana hawezi akafanikiwa kwenye kile kitu. Kilichokuwa kimebakia ni ushauri tu kutoka kwa rafiki yake ambaye anafahamika kwa jina la Cynthia. Aambia subiri, wakati utafika, mambo mazuri yataja haraka zaidi. Basi moja kwa moja tukiwa tunamaliza kupata habari za bidada, tunakuja kwa mkali ambaye anafahamika kwa jina la Josh. Huyu jamaa ni mtu ambaye anafanya time management sana. Sasa leo amefika kwa mpenzi wake huku anajaribu kumsubiri kwa sababu alikuwa na idea na waende sehemu moja. Wajua alikuwa amechukua muda sana mpaka mshikaji alimind. Sasa akiwa hapa anakuja bibi ambaye anafahamika kwa jina la Stephanie. Huyo ndo mpenzi wa huyu mwamba huyo. Bibi anapenda maisha fulani ya luxury sana, yani kudeka maisha yale mboga 20, si unajua tena. Lakini mkali ni mtu mwenye msimamo na ni mtu mwenye fikra nyingi sana. Hasa juu ya jambo ambalo ulikuwa umeniomba kwa wakati wa muda mrefu zaidi, nafikiri nimeshalipatia maamuzi, hivyo inatakiwa ujiandae na twende kwenye hicho ambacho umekiomba kwa wakati wa muda mrefu zaidi. Asema lakini lazima uwe makini juu ya kuzingatia muda kwa kile ambacho unakihitaji. Wa mdogo ana mind sana, lakini bibie anaonekana na namna tu ya kuwezaga kumtuliza mwamba ambapo anakuwa amepandisha mizuka kiasi hicho. Basi tunatoka kule tunakuja katika sehemu nyingine. Hapa ni baada ya bibie ambaye anafahamika kwa jina la Dala kuonekana na hali mbaya sana ya kimawazo. Rafiki yake aliamua kumleta out moja ili aweze kupata chakula na kubadilishana mawazo ili kuhakikisha anamweka rafiki yake katika hali nzuri zaidi. Bibi anasema pamoja na yote ambayo amejitokeza imenifanya nijisikie vibaya sana. Aambia kuna maisha mengine, lazima ujue kuna maisha mengine. Lakini pembeni hapa kulikuwa na mkali. Huyu mkali anafahamika kwa jina la Steven. Akaona aombe kampani katika hiki kikundi cha kina dada kwamba naye awe ni miongoni tu mwa watu hao aweze kujoin wapige story mbili tatu. Lakini anaonekana alikuwa na interest sana na bibi ambaye anafahamika kwa jina la Dala. Basi mwamba alijitambulisha, pia walianza kupiga story mbili tatu na kuwekana sawa juu ya vile ambavyo vilikuwa vimetokea awali. Huyo mkali alikuwa ametokea kumuelewa sana bibi ambaye anafahamika kwa jina la Dala, hivyo baada ya kutoka pale aliweza kuwapa lifti ya kuwarudisha mahali ambapo anaishi. Lakini rafiki yake na bibi Dala alikuwa na akili zaidi, akaamua mpishe ili mshikaji aweze kupata nafasi ya kuweza kujitetea, si unajua kisazi tena. Basi mwamba hapo hapo akaanza kutupa mawe taratibu kwa mtoto kumwelekeza ni nini ambacho anakihitaji. Lakini leo alimwomba kitu kimoja, tumwambia naomba nipate appointment na wewe ili niweze kupata dina, na kuna vitu vya msingi sana nahitaji kuongea nawe, kwa hiyo hivyo usiwe na wasiwasi wala mashaka yote mama la mama, Kama utojali naomba tukutane kwa wakati mwingine. Bibi alishangaa sana juu ya kile ambacho kimetokea, kwa sababu ni kama mara ya kwanza tu amekutana na mtu huyu, lakini kuna mambo ambayo ameyafanya. Sasa arudi kwa shosti yake ndani na kumpa habari zenye habari, lakini huyu mwamba ukimwangalia katika eneo lake la mkono alikuwa na pete maalum ambayo inaonekana ni pete ya ndoa hivi, alikuwa ameificha. Lakini upande wa pili huku bibi ambaye anafahamika kwa jina la Sensia alikuwa akizidi kumsihi rafiki yake kwamba lazima awe makini asije akachezea bahati, kwa sababu huwa hizi zinakuja mara moja. Baba, usiguse kidude, tunaunga hapo hapo na mwana. Guse kidude, tunaendelea kuunga Tala bin Tibu kuhakikisha burudani na kwa bomba zaidi. Basi tunaambia mkale baada ya kutoka katika lile eneo alikuja kujimwagia manyama kwa mshikaji wake huku Joshi. Aambia nimekutana na mtoto mmoja mzuri sana, afu nikampiga zile swaga za ki town town, lakini mtoto anaonekana tayari ameshaelewa somo. Si unajua tena, si ndo akali wa swaga hapa mjini. Aambia mtoto hawezi kuchomoa kwa namna yoyote na tayari nimeshampanga kwa ajili ya appointment. Joshi anamwambia rafiki yake Steven ya kwamba wanatakiwa makini sana, kumbuka ni mtu ambaye tayari umeshaoa, kwa hiyo vitu kama hivyo sio ya kuzingatia sana. Anasema najua yote unayozungumza mwanangu, lakini mtoto ameshaelewa, afu mtoto nimemwelewa na nimeshampanga kwenye appointment. Hebu acha nikajaribu upepo wake. Bwana anambia basi nakutakia maandalizi mema huko ambako unaenda, kwa sababu siwezi kuzuia, si unajua mwanangu. Basi unaambia siku ilikuwa imeshafika, siku maridadi, siku malizawa. Leo mwamba alikuja kumchukua bibie taratibu, yani kwenye ile appointment ambayo alimpa bibie ya kwamba anahitaji kumtoa out na kuongea naye mambo mawili matatu. Wakiwa katika eneo moja ambalo wametulia bamba, yani Tara bin Tibu, mwamba alianza kufunguka na kutupa sumu kali. Si unajua tena nyoka mwenye sumu kali anamtupia mtoto mzuri maneno makali, lakini bibie alionekana kama anachomoa, yani anakuja anakataa kiupande upande hivi. Ambia nyinyi wanaume wote mnakuwaga na tabia tu zinazofanana, huenda una interest yoyote ya kuwa na mimi, basi tu umevutiwa tu na tamaa za kimwili kuwa na mimi. Ambia unaozungumzia ni hao bwana, mimi nakupenda sana. Lakini anambia katika ile eneo ambalo yuko mwamba leo ilikuwa sio siku nzuri kwa upande wake. Ilikuwa mkali akiwa anaendelea kujitetea. Sasa si ndio anaingia mama la mama tena kuja kuharibu taratibu. Ambia ni nani na nini ambacho mnakifanya hapa? Sasa mshikaji anataka amkatae mpaka waifu matilio wake sasa. Anambia sidhani kama kuna haja ya kugombana, mimi huyu ni kama rafiki yangu tu na aliniomba appointment ya kuja kukutana naye hapo, kwa hiyo sina shida yoyote kwamba eti naweza nikawa nakuchukulia mpenzi wako. Basi moja kwa moja mzigo unatutupa upande wa pili kwa mkale ambaye anafahamika kwa jina la Josh. Mama ndo anakuja kumpa habari zenye habari kwamba bwana, mambo yalikuwa magumu kule. Yaani kiufupi sijatoboa, yani nimeishia kuboa tu. Anaambia sasa wewe ni nini ambacho ulikifikiria, kwa sababu unavyoenda katika hayo maeneo unatakiwa ujipange mwanangu. Hasa wewe inakuwaje unaenda bila mpangilio maalum? Anasema sielewi nani amevujisha kodi, lakini ndio hivyo bwana, nimefeli kufanikisha kile ambacho nilikuwa nakihitaji. Basi bwana mdogo ambaye anafahamika kwa jina la Joshi anaendelea kumcheka sana mwamba wake kwa kuzingua kwa kile ambacho anafanya. Lakini mwamba alimwambia kitu kimoja, ndafanya kila kitu kuhakikisha na kuwa napata nafasi ya kuona bibi, kwa sababu tayari ameshauteka sana moyo wangu. Anambia mapenzi yalazimishwa, alafu kumbuka wewe tayari umeshaoa. Basi unaambia turejea upande wa pili kwa bibi ambaye anafahamika kwa jina la Cynthia, anamsubiri rafiki yake ambaye anafahamika kwa jina la Dara. Anambia mambo yameendaje huko, mbona umerudi umepanic? Anambia hebu kwanza achana na hizo habari kabisa. Yaani yule kaka ameshanivuruga. Ni kwamba ana mahusiano na mtu mwingine, alafu pia alikuwa anahitaji mahusiano na mimi. Yaani kiufupi shosti, mambo yameharibika na wala sikutegemea kama hicho kinaweza katokea. Basi moja kwa moja mzigo unatusha upande wa pili kutokutana na mkali ambaye anafahamika kwa jina la Joshi. Sasa yuko na yule mama la mama kivuruge. Ambia nimejaribu kukomba appointment kwa ajili kwa muda mrefu zaidi na utafute nafasi ya kwenda kupumzika, lakini umekuwa ni mtu ambaye unazingatia. Mkali anambia basi anyway, kwa kuwa umeomba hicho kitu ambacho unakihitaji mimi nitakupatia. Basi mama alifurahia sana ile auti ambayo mkali aliweza kumwahidi kwamba atatoka na kwenda katika eneo moja ili kwenda kuenjoy maisha. Sasa usiku mwamba baada ya kufikiria sana akaona sio mbaya atoke na mama la mama waelekee katika hoteli moja kwenda kupumzika tu. Basi unaambia mama na mama alitoa mizigo karibia yote mpaka mshikaji alichoka. Tunaenda hii ni out au tunaenda kuhamia huko? Basi taratibu, kumbuka hii mambo inapigwa kutoka SDC Production, jumba la burudani pale SDC Production. Cha msingi unaweza kubonga nasi kwa namba hizo hapo za WhatsApp ili mambo endelee kwa sawa zaidi kizazi. Basi unaambia Tala bin Tibu Wamba waliweza kutoka katika lile eneo, yani mwamba ambaye anafahamika kwa jina la Joshi na mama la mama kwenda kula maisha katika hoteli moja kubwa sana hapo mjini Lagos, Nigeria. Basi baada ya kufika katika hiyo hoteli waliweza kupokelewa vizuri zaidi, lakini kuna bidada ambaye anafahamika kwa jina la Dara alikuwa anaonekana akiambamba hapa kama mfanyakazi mpya katika hapo kampuni. Lakini alipokuwa hapa aliweza kupokea simu. Kitendo cha bidada kuweza kupokea tu simu, Mwamba alipoweza kusikia sauti ya bidada, moja kwa moja Mwamba alijikuta amechanganyikiwa zaidi kwamba ni nani mwenye toni nzuri kama yeye. Lakini mfanyakazi wa lile eneo alikuja kumuuliza mzee baba ya kwamba kwani kuna shida? Kwani kuna shida? Ye baba. Basi ikiwa ni siku nyingine na alfajiri na mapema wakiendelea kula bata katika maeneo, Kali aliweza kupigia simu na rafiki yake ambaye anafahamika kwa jina la Steve. Kuna mambo tu aliyokuwa anaongea na mshikaji ambaye anafahamika kwa jina la Steve. Lakini pia bidada ambaye anafahamika kwa jina la Dala alikuwa ameamua kumletea kinywaji huyu mpenzi wa Joshi, yani Stefan. Joshi akiwa busy anaongea na simu, unaambiwa bidada alikuwa na madharau zaidi. Yani bidada Stefan aliweza kumwagia juisi binti huyu na kisha kuanza kumfokea kama yeye ndo ametenda kosa la kumpa kinywaji kwa ubaya zaidi. Lakini Joshi ni kwamba anaijua sana tabia ya mpenzi wake, hivyo aliona hiki kitu ambacho kimefanyika hapa ni kitu cha uonevu tu. Sasa hapa nataka nikufunze kitu kimoja. Baada ya kuharibu, ubidada akatengeneza. Basi unaambia watu hao wawili baada ya kuangaliana kuna kitu kinaitwa human communication heart. Utaelewa tu nini namaanisha. Basi unaambia watu hawa mioyo iliweza kuongea, na hii iliweza kumfanya Mwamba ajikute kuwa mtu ambaye ameduaa tu baada ya kumuona bibie kwa makini zaidi, na bibie baada ya kumuona Mwamba kuna kitu ambacho kiliweza kuingia katika mwili wake. Sasa unaambia ni katika sehemu ya pili ya kwanza ya mzigo bomba sana hapa. Hebu tukutane katika sehemu ya pili kugundua je, ni nini ambacho kinaenda kutokea kwa mkali ambaye anafahamika kwa jina la Joshi dhidi ya bidada ambaye anafahamika kwa jina la Dala, kama kawa kama kawaizo. Hebu tukutane katika sehemu safi ya pili kuweza kuenjoy utamu hapo. Mimi ni Faru DJ kutoka SDC Production. Let's say ciao baba. Kama ilivyodawa ndani ya nyumba tena, huyu ni Faru DJ kutoka SDC Production. Lakini kama ni mara yako ya kwanza kuingia katika channel hapa, unatakiwa ulike, comment, subscribe na utani on notification ili mambo endelee kwa bomba zaidi ya kizazi sana. Baada ya kupiga katika sehemu ya kwanza mzigo ambao unafahamika kwa jina la I Love to Remember, wasema ni kumbukumbu ya upendo, na Faru DJ ndio liko ndani na kuletea burudani tu bomba sana. Hapa ni katika zile sehemu ambazo tu tulikuwa tumeishia katika ile hatua ya kwanza. Sasa tunahitaji kwenda kuunga katika sehemu ya pili ili kujua ni nini ambacho kinajiri kwenye habari zenye habari. Ni kipindi ambapo Bibi Dala alionekana anapata upinzani mkali sana kutoka kwa Stefan, lakini ndio kipindi ambacho anasema mkali ambaye anafahamika kwa jina la Joshi alifanikiwa kuuona uzuri wa bibi ambaye anafahamika kwa jina la Dala. Sasa unafikiri ni nini ambacho kinajiri hapo mbele? Cha msingi, hebu endelea kuungana nasi kwenye burudani bomba sana. Hebu tuguse katika sehemu ya pili, usiguse kidude kabisa. Hebu twende tuunganishe katika sehemu ya pili hapo. Basi tunaunga pale ambapo tulikuwa tumeishia katika sehemu safi iliyopita. Kama nilivyokuambia, usiguse kidude, ayawi ayawi yamekuwa tena. Sasa bibi Stefan alikuwa amemfokea sana Dala, na hivyo anahisi mpenzi wake ambaye anafahamika kwa jina la Joshi azingatie juu ya kile ambacho anakiongea. Asema yeye mwanamke amekuwa na umuhimu kiasi gani mpaka unashindwa kumkaripia. Asema wewe huwezi kulalamikia juu ya vitu ambavyo hujui vyenye hatima yake nini. Asema naiona hiyo ambayo unaifanya kwa wakati huu, na nafikiri kuna kitu hakiko sawa kwa upande wako Joshi. Mimi ninavyokujua huwezi kukubali nidhalilike namna hiyo. Basi ile ilimkata maini mkali aliweza kutoka. Sasa moja kwa moja tunarusha upande wa pili kwa bibi ambaye anafahamika kwa jina la Dara. Leo anahitaji kuongea na rafiki yake yule bishosti yake sasa. Anamwambia tangia umeondoka huku, mwamba ambaye anafahamika kwa jina la Steven amekuwa anakuja mara kwa mara. Anasema ina maana yeye Steven hajui nini ambacho nakihitaji au ni nini ambacho nakifanya. Anasema kwa wakati huu sina chochote cha kufikiria wala kupoteza, lakini nafikiri unajua ni kiasi gani yeye anakuhitaji yeye, na imekuwa ni kwa muda mrefu zaidi. Basi mwamba ambaye anafahamika kwa jina la Steven ameonekana akiambaamba mara kwa mara kwenye nyumba ambayo alikuwa anakaa bibi Dara kule. Anasema sasa shida yake kubwa nini? Anasema shida yake kubwa ni kuona wewe. Hii inamchanganya sana bibi kwa sababu tayari anaona moyo wake unaenda kutengeneza nafasi kwa mtu mwingine. Basi ilikuwa ni alfajiri moja na mapema leo, mkali ambaye anafahamika kwa jina la Joshi anakutana na bibi Dala Tala Bintibu. Hapo ni mioyo tu inaongea. Ambaye nashukuru sana kwa kupata nafasi na wakati mwingine wa kukutana na wewe, na kwa yale ambayo alikuwa amepita kwa wakati ule, naomba tu ujaribu kunisamehe mimi, kwani mpenzi wangu ni mtu ambaye ana kinyongo sana. Bibi anamwambia hilo halina shaka, hii ni kazi yangu nimefanya kwa muda mrefu, hivyo sidhani kama nilikuwa nimekosea kwa kile ambacho kimetokea pale. Lakini mkali alikuwa anahitaji kumuomba kitu fulani. Bibi aliweza kumwambia tu, nahitaji kama utakuwa na nafasi tukutane katika eneo moja na maongezi ya muhimu sana na wewe.
Basi wakiwa wamechili, Tala Watibu akiwa anamsubiri bibie, lakini kama unavyojua tena kizabi Zabina akaingilia sasa. Awambia akawa kwanza kufika Stefan kabla ya Dala, na alikuwa ameshaharibu mpango wa mzee mzima baba. Anaambia anahitaji kuenjoy nayo na kupata vinywaji, vitu fulani hivi katika hoteli hii, na hivyo unafurahi sana kukuta sehemu ukiwa umetulia. Hasa baada ya bibi Dala kufika katika lile eneo, bibi Stefan alionyesha tena hali ya kinyongo. Asema kwani lazima tuhudumiwe na mtu huyu, hakuna mtu mwingine katika hii hoteli tofauti na huyu. Lakini mwamba alimwambia kitu kimoja tu, ambia achana na hiyo habari nyabali, Dala tunahitaji utuhudumie wewe. Basi Tala bintibu bibi aliweza kuondoka, lakini kile kitendo kilimkera sana bwana Josh. Alitafuta muda kuongea tena na bibi Dala na kujaribu kumwambia kwa wakati huo yale yote yanatokea kwa sababu mtu huyu anaonekana na wivu sana. Lakini hata hivyo sina nafasi kubwa sana kusema yuko katika moyo wangu, hivyo nahitaji tuwe marafiki kati yangu mimi nawe, kwa sababu nahisi ninapokuona wewe vitu vyangu vinaenda bomba zaidi na najisikia vizuri zaidi. Kwa hiyo kama utojali, nahitaji tuendelee kuwa marafiki, tujuane zaidi. Basi Tala bintibu mkali alichukua meza moja na bibi Dala ndo alikuwa ameleta chakula. Lakini bibi alikuwa anahitaji kuondoka kwani ni mhudumu, lakini mtaalamu alimwomba sana akasema anahitaji uweze kuketi basi angalau nipate chakula nikiwa pamoja na wewe kama utojali. Bibi Dala Tala bintibu akaingia kwenye mtego wa mwamba Joshi. Kazi kweli kweli. Basi naambia Tala bintibu nyoka mwenye sumu kali alianza kudondosha vitone tone vidogo hivi ili kuhakikisha anamweka bibi sawa kabisa. Lakini kumbuka, unapoambiwa katika swala la upendo waga ni kitu chenye nguvu zaidi, kwa sababu huwa ni kitu ambacho kinawakutanisha watu ambao wapo katika wakati sahihi. Angalia namna huyu mkali ambavyo anakuwa yuko na bibi anavyojisikia Bella na bibi anavyojisikia Bella anapokuwa na mkali ambaye anafahamika kwa jina la Josh. Ina maana watu hao wawili kuna kitu ambacho kinajengeka katikati. Utani mwingi, stori nyingi na ucheshi mwingi, yani kiutuzima unajua nini ambacho kinaendelea. Wasema ni human communication art, yani Tala bintibu, nafikiri unanielewa kitaalam zaidi. Basi siku hiyo ilikuwa ni siku ambayo bibi Dala alipata nafasi nzuri sana ya kuenjoy na mkali ambaye anafahamika kwa jina la Josh, lakini baadaye alisema anahitaji kuelekea kwenye majukumu yangu ya kawaida. E bwana, usiguse kidude, tunaunganisha papo hapo. Tukumbuka tuko na sehemu ya pili tu mzigo mkali sana na sauti ambayo unaisikia mitamboni ya Faru DJ. Usiguse kidude, hapo hapo tunaunga, tuko katika sehemu ya pili tu. Kwa hiyo tulia, Tala bintibu, mambo yaendelee kwa bomba zaidi. Lazima tuhakikishe tunamaliza sehemu ya pili kwa sababu hii movie itakuwa na final katika sehemu ya tatu. Kwa hiyo lazima tuendelee kwenda sambamba, kwenda sawa, na hii ni sehemu ya pili, bado tunaendelea kuunga pale ambapo tumeishia. Basi unaambia ilikuwa ni alfajiri moja na mapema, bibi ambaye anafahamika kwa jina la Cynthia aliweza kupigiwa simu na rafiki yake Dala. Dala leo alimwambia rafiki yake juu ya kitu kimoja ambacho kinaendelea katika eneo hili hapa. Anaambia tangia nimekuja huku nimekuwa ni mtu ambaye sijisikii bela sana, lakini pia nimekuwa ni mtu ambaye niko bored sana na hii kazi, lazima nitafute namna ya kuachana na hii kazi. Naambia umekuwa ni mtu ambaye unalalamika sana, hebu jaribu kuvumilia ili uweze kufikia lengo lako Dala. Kumbuka kile ambacho uliomba bado hakijaletewa majibu, kwa hiyo endelea kukomaa hapo hapo shoti, na kwa saizi naomba uniache nipumzike. Basi moja kwa moja sini inatulusha kwa mzee ambaye anafahamika kwa jina la Josh Ku. Mwamba akiwa anajinyosha Tala bintibu katika eneo la bedi, anakuingilia mpenzi wake ambaye anafahamika kwa jina la Stefan. Huyo bebe ni mcharuko sana, lakini hana namna ya kumfanya mwamba ajisikie bela, na mwamba saizi tayari akili yake imeshaenda kwa mtu mwingine zaidi. Basi bibi anaongea sana, alafu mambo mengi namfanya mwamba awe bwadi zaidi. Yaani bibi ni kwamba ana vitu vingi zaidi. Hii shopping ambayo amekuja kuenjoy ni kwamba bibi amekuwa ni mtu ambaye anashindwa kusherehekea kile ambacho kimewaleta, na amekuwa akiwa analeta budget nyingine nyingi sana. Anambia na kwa saizi nimeweza kuchukua mavazi ambayo yatakuwa ni maalum zaidi, nahitaji kwenda kuenjoy, na si unaiona hiyo tamu eh? Hebu endelea kuenjoy burudani safi, vitu vyangu hivyo. Utaki au? Basi tunaendelea kusonga mbele na tamthilia yetu bomba sana hapa. Wanasema I love to remember na the chosen one, kama kawa kama dawa. Wanasema ni kumbukumbu ya upendo. Sasa tutakwenda kujua kwa nini wanaita kumbukumbu ya upendo. Basi tunaambia Tala bintibu, ikiwa ni siku ambayo inafuata Aka kwenye mawindo tena yuko kwa ajili ya kutega kuhakikisha anapata kitu fulani ambacho anakihisi kinamfanya awe bomba zaidi anapokuwa karibu na kitu hicho. Leo mkali baada ya kutega mitego yake aliweza kufanikiwa kumnasa tena bibi ambaye anafahamika kwa jina la Dara. Anambia kwani kwa saizi unaelekea wapi? Kwa sababu kuna vitu vingi sana ambavyo nahitaji kuongea nawe, na kwa mara ya kwanza niliweza kufeli kwenye ile appointment ambayo nilikuwa nimeiomba kwako, lakini kama hutojali mimi naomba leo nipate muda wa kuongea nawe mambo mawili matatu. Kuna jambo nafikiri la msingi sana nahitaji kukueleza, kwa sababu imekuwa ni ghafla tu hivyo, naomba unipe time yako tuweze kuongea mambo mawili matatu kiutu uzima kidogo. Basi Tala bintibu, kwa sababu anasema hapa mioyo ya watu hawa wawili tayari na mvutano mkubwa sana. Mwamba alikuwa yuko chapu zaidi, akaona kidish kwanza akihifadhi pembeni, alafu ende katika eneo moja hivi ili kwenda kupiga story mbili tatu. Si unajua tena yale mambo yetu. Basi mwanaume Tala bintibu baada ya kufika katika ile eneo hapa, alikuwa anahitaji kumweleza bibie mambo fulani hivi. Aambia nilikuwa nahitaji kujua background yako na nilikuwa nahitaji kujua ni nini ambacho kimekusukuma uendelee kufanya kazi katika ile eneo, kwa sababu kwanza unaonekana ni binti mzuri, lakini kwa nini uliamua kufanya kazi ya namna hii? Bibi anamwambia nishafanya ma-interview kibao na kibao, lakini yote ma-interview ambayo nimefanya nimekuwa nikifeli tu, hivyo imekuja kunifanya niangukie katika kazi hapa, lakini bado kuna mchongo ambao nasikilizia. Asema nimefurahi sana na imekuwa ni amani yangu kubwa sana kukutana na wewe, kwa sababu naamini hapa ndo napata kitu ambacho nilikuwa sikipati sehemu nyingine. Yaani katika hali ya utani tu, lakini bibi anacheka sana kwa sababu mwamba anaendelea kutuma sumu Tara bintibu na kumfanya bibi aendelee kutekwa na vitu ambavyo anaambiwa na mwamba. Hebu angalia furaha ambayo anakuwa nayo watu hawa wawili na namna furaha ambayo mwamba anakuwa nayo akiwa na Stefan. Utagundua moja kwa moja hapa kuna kitu ambacho kimejificha. Basi baada ya mastori ya muda mrefu, bibi aliweza kumwambia tu, nafikiri kwa saizi time yangu hainiruhusu kuendelea kusalia hapa, naomba niende nikamalizie majukumu yangu ya kikazi, na kama kuna muda utapatikana tutakuja tena kubonga, usiwe na mashaka yoyote. Mwamba anambia sawa, mimi nitalifanyia kazi hilo, lakini naamini nitapata kile ambacho nakihitaji kutoka kwako, na kama shida ni muda, kuna wakati muda utakuja kutuunganisha ili tuendelee kuwa sawa zaidi. Bora basi nini ambacho kitajiri katika sehemu safi ya tatu? Kumbuka ilikuwa ni sehemu ya pili ya mzigo wetu bomba sana kutoka SDC Production, na sauti ambayo ulikuwa unaisikia mitamboni ya Faru DJ. Wewe ukiniita baba kwenye kipaza mambo endelea kubambam, yani ndani ya nyumba tena. Huyu ni Faru DJ kutoka SDC Production, jumba la burudani pale. Kumbuka bado tunasonga mbele na tamthilia yetu bomba sana ambayo inafahamika kwa jina wasema ni kumbukumbu ya upendo, unaweza kuita A Love to Remember, ikiwa na muhusu bwana mmoja ambaye anafahamika kwa jina la Kington Joshua and Josh, mtoto wa kitajiri zaidi, akiwa ndani ya mapenzi mazito na bibi ambaye alikuwa anafanya kazi ya hudumu katika hoteli moja kubwa sana. Hii inapigwa live kutoka SDC Production, jumba la burudani, na kumbuka ambaye anakuletea kazi hapa bomba sana ni Faru DJ kakaa kwenye kipaza. Watoto wana mambo saizi, asikia wananiita DJ Faru, sio mbaya kizazi zaidi. Basi nahitaji tuunge pale ambapo tulikuwa tumeishia katika sehemu safi ambayo ilikuwa imepita katika sehemu ya pili, na ikumbuka ni sehemu ya tatu. Hebu tuunge kidude cha msingi, usiguse kidude sasa, tuendelee kupata burudani bomba kutoka pale ambapo tumeishia, na sasa tunasonga mbele na tamthilia yetu bomba sana hapa. Basi ni pale mwamba alipokuwa akiongea na bibi ambaye anafahamika kwa jina la Dala. As long nishakwambia kwa nyuma, kwa hiyo sitaji kutaja majina tena mtani. Basi amwambia anahitaji na anathamini wewe ndo mtu wa taratibu. Moja kwa zote aliweza kumvuta bibi. Wanasema ni zero distance baba, kamchezo sura leo kanavyokuaga. Bibi alijikuta na lose confidence, yani anapoteza mwelekeo mbele ya mwamba, lakini anyway aliweza kuondoka katika mtego mkali wa mwamba ambaye anafahamika kwa jina la Joshi, mtaalamu wa kazi mwamba yupo. Anatabasamu akiwa anarejea ndani huku kwa sababu anatoka kupata kitu ambacho anahisi ni bomba zaidi, yani furaha hichi kwa mkali. Sasa huku ndani anakoingia ndo anakutana na bibi ambaye anafahamika kwa jina la Stefani, yaani mpenzi wake anamsubiri. Anambia naiona sana juu ya furaha ambayo ulionayo, lakini sijui inasababishwa na nini. Ili hali tulikuja kuenjoy, umekuwa ni mtu ambaye unakuwa uko bored sana muda mwingi, unashindwa kunipa nafasi ya kunifanya ni enjoy juu ya kile ambacho nilikuwa nimekiomba kitulete huku. Lakini yeye hainizuii kukuambia ukweli juu ya kile ambacho naendelea kukiona. Asema wewe ni juu ya wasiwasi tu ambao ulionao wewe, lakini mimi naamini mambo yako bam bam, sina shida yoyote na mpenzi wangu, kwani wewe ndio mtu pekee ambaye mnifanya tuje tu enjoy. Bibi anasema kwa hali ninayoiona katika hiki ambacho kinaendelea, naomba tu hii safari tuishie hapa, yani burudani imetosha, tuweze tu kurejea nyumbani.
Basi ambaye alikuwa ni usiku mmoja wa Tala bin Tibu, bibi ambaye anafahamika kwa jina la Dala, alipoingia kwa mkali Joshi, mwamba akiwa amekuvalia utaulo. Ye baba. Basi Tala bin Tibu mtoto alijikuta ameingia katika mazingira magumu zaidi. Yani mwamba Tala bin Tibu alianza kuleta michezo fulani ya bogoya. Unaenda wapi burudi hapa, ongea na Falu kidogo. Anambia najua unajua vile ninavyojisikia na nahisi kile ninachojisikia mimi ndicho ambacho najisikia wewe, hivyo jaribu kufungua moyo wako basi kunipa nafasi. Hai bibi anajikuta kwenye wakati mgumu, afu mwamba anacheka namna hiyo kitaalamu. Sio tena swaga za kikubwa baba. Basi naambia ilikuwa ni siku ambayo mtaalamu aliamua kuarrange appointment na bibi ambaye anafahamika kwa jina la Dala. Yani Tala bin Tibu alikuwa anamsubiri sana bibi akiamini ataweza kufika katika appointment ambayo amepanga. Leo ambayo muda ulienda sana mpaka bibi kuweza kutokea katika ile appointment. Kumbe leo bibi aliamua kurejea nyumbani kwa rafiki yake hapa. Anambia nini ambacho kimekuleta majira ya usiku kwa namna hii? Asema ile habari juu ya kile ambacho nilikuwa nakifanya mimi nimeona nisimame tu, kwa sababu hiyo imekuwa inanipelekea katika mazingira magumu, hivyo nimeamua nirejee mjengoni tu, kwa sababu mengi niliyokutana nayo kule Shosti siwezi hata kukuambia, ila yalikuwa ni mazito. Basi Tala bin Tibu mkali anaonekana amerejea nyumbani, huko anakutana na bro wake ambaye anafahamika kwa jina la Steven. Anaendelea kumpa habari zenye habari kwamba huko alikoenda alikutana na mtoto mmoja safi sana, hivyo alikuwa anashindwa tu namna ya kumaliza kwa sababu kulikuwa na kizuizi kubwa sana. Asa bro wake anamcheka sana, anambia ndogo wewe ni poyoyo, manake swaga hauna kabisa. Wewe ukutana na mtoto mkali katika maeneo kama yale afu unashindwa kumaliza. Asema usiniite mtu ambaye anaonekana sina akili, yani ujanja sina, mbinu sina, ni mambo tu ya kuniendea sambamba. Lakini huyu bwana mdogo ana furaha kubwa sana anapokuwa na blaza wake, yani kama mshikaji wake tu, wanapiga story mbili tatu, furaha inaendelea. Lakini naye alimwambia kuna kakitu anahitaji kukirekebisha. Basi mwambia Tala bin Tibu siku ambayo inafuata mkali alivuta waya, yani alimtumia message bibi ambaye anafahamika kwa jina la Dala. Na bibi alikuwa anafurahisha sana na kile ambacho ametumiwa na mshikaji. Lakini leo mkali Steve baada ya kumuinda bibi kwa muda mrefu aliamua amfuate. Hasa bibi amekaa hapa anashangaa, ndo ile kama surprise. Anaambia nini cha ambacho unaleta? Mwamba anamwambia hii ni ishara ya upendo wangu kwako na naamini wewe ni mtu sahihi sana katika maisha yangu. Imenifanya nichukue muda mrefu sana kukusubiri, na kwani uliondoka ukaniacha katika hali kama hiyo? Basi akiwa anaendelea kujitetea mwanaume, anamwambia aliingia rafiki yake na bibi Dala huyu. Anashangaa kile ambacho kinaendelea. Mkali anazidi kujitetea na kumwambia wewe ndo samani au ndo sababu ya kunifanya mimi niendelee kuishi maisha. Najua mnajua nini maana ya kaka ishara ka. Hebu nimekarudisha kidogo hapa uangalie hivi. Watoto 2000 mna mambo, nafikiri mtakuwa mnakaelewa vizuri ako. Kama mdomo unakuwa mzito unatakiwa uchole tu kaishara kama kwa unamwambia mtoto unamkubali. Lakini mwamba kabla hajaondoka alimwambia pia rafiki yake, hebu jaribu kumsisitiza namna gani ajue mimi nampenda na namhitaji kiasi gani bibi ambaye anafahamika kwa jina la Dala. Basi moja kwa zote mzigo unaturusha upande wa pili. Mkali anapokea simu kutoka kwa secretary wake, anamwambia nahitaji urejeshe appointment zote ambazo nilikuwa nimezicancel kwa mwanzo, nahitaji kurejea katika kampuni na kufanya majukumu ya kikampuni zaidi. Naomba mkali kwa wakati huo amekuwa ni mtu ambaye ana huzuni sana, ni mtu ambaye anajikuta yuko katika hali moja ya kuwa na upweke sana, kwa sababu kile ambacho alikuwa anakihitaji ni kama ameshaweza kukipoteza. Basi aliona sio mbaya, sio kitu, yeye anachohitaji ni kurejea katika masuala ya kampuni na kuweka vitu sawa zaidi, kwa sababu ashapoteza kile ambacho anaamini kilikuwa ni kitu sahihi. Asante siku ambayo inafuata, Tala bin Tibu mkali ambaye anafahamika kwa jina la Joshi alihitaji kuzi approve, yani zile appointment zote ambazo hazicancel, na kumwambia huyu secretary wake wale wote ambao waliomba nafasi katika kampuni wanaweza wakaja wafanyie interview baba. Sasa upande wa pili kwa bibi ambaye anafahamika kwa jina la Dala akiwa anapiga story na shots yake Tala bin Tibu, story za utani hapa na pale. Mara walishangazwa sana na kitu kimoja ambacho kilikuwa ni kama surprise wakiwa katika eneo la chumbani. Anaambia umeshapoteza nafasi nyingi, kwani usingemkubalia tu mtu yule? Anasema wewe wangu ujao tayari kule. Lakini bibi anashangaa kuna ujumbe unaingia katika simu yake, yani ni kwamba anahitajika katika interview. Ya shost yake amefurahi kama ameitwa yeye kwenye interview, kwa sababu maisha yataendelea kuwa bomba zaidi endapo watafanikiwa kupata kazi katika hiyo kampuni. Mkali ambaye anafahamika kwa jina la Joshi anapokea message na ujumbe wa simu kutoka kwa mtu mmoja hivi.
Ambia basi kama kila kitu kimekaa sawa, naomba tufanye kama ilivyo, yani as usual. Naona pia katika eneo la interview sasa, mkali baada ya kukalia hapa, Tala bintibu bibi ambaye anafahamika kwa jina la Dala alijikuta katika mshangao mzito zaidi. Anashangaa yule mwanaume ambaye alikuwa anamletea manjonjo makubwa kweli, ndio mmiliki wa kampuni moja kubwa sana hapa ambako anahitaji kufanya interview. Anakuambia kama mchezo kwa upendo akahitaji haraka. Sasa mwanaume kusikia ile sauti kutupa jicho, si ndio anakuta bibi Dala tena. Yaani kama samaki amedondokea kwenye mtego wa mvuvi. Yaani mambo yanakuwa rahisi zaidi. Bibi anajieleza. Tala anamwambia mama, sio na wasiwasi, wewe umeshapita. Njoo tu ofisini tuweke mambo fulani sawa zaidi. Haina haja ya kufanya interview nyingi sana. Hii ndio ilikuwa furaha ya mkali kwa muda mrefu, na yeye anaamini ambapo anakuwa bibi ambaye anafahamika kwa jina la Dala, hapo ndo furaha yake ambapo inakuwa. Kwa hiyo kitendo cha bibi kuja kuomba kazi katika kampuni yake na yeye kumuona ili hali ndo kitu ambacho kilikuwa kinamuumiza kwa muda mrefu, aliona ni kama bonge la surprise kwa upande wake, kwa sababu kile ambacho alikuwa anakitafuta na amekikatia tamaa kimeweza kurejea tena. Awambia mzigo ndo bana unafahamika kwa jina I Love to Remember na The Chosen One, na kunyoshea mwanzo mwisho. Kumbuka hii ni katika episode ya 3 tu. Kwa hiyo cha kufanya, endelea kuungana nasi, bado tuko na sehemu ya 3 ya tamthilia bomba sana hapa. Usiguse kidude, tunaunganisha hapo hapo live bila chenga. Kwamba na sehemu nzuri ya 3 ya tamthilia bomba sana hapa. Naomba nikusie na nikuwashauri shabiki wa movies za Faru DJ kutoka DC Production, endelea kulike, kucomment, kushare, kusubscribe na kutani on notification ili mambo endelee kwa kizazi zaidi, ili tuendelee kupeana support kubwa sana kwa kile ambacho anakifanya. Hii ni katika sehemu ya 3 na hii movie itakuwa inaisha live katika sehemu ya 4, ndio kwa final episode. Hebu tuendelee kuunga pale ambapo tumeishia. Kumbuka tuko katika sehemu ya 3 tu, tunaendelea kuangalia hatima ya bibie na mkali ambaye anafahamika kwa jina la Josh, yani Dala na Josh. Basi Tala bintibu Mwamba aliweza kumuita bibie katika eneo la ofisi ndani huko na kuweza kuongea na mambo mawili matatu. Anambia kwenye swala la kazi wewe ushapata, lakini kwa nini imechukua muda mrefu kukupata wewe tena? Yaani Mwamba ni kwamba yeye hana wasiwasi juu ya kumwajiri bibie, lakini ana wasiwasi juu ya bibie kuweza kupokea moyo wake. Anambia najua ulikuwa unahitaji kazi kwa muda mrefu na nishaongea sana nawe kule hotelini, na kwa kuwa nimepata nafasi ya kufanya kazi na wewe, lakini pia naomba unizingatie kwa kile ambacho naamini ni uhusiano uliopo kati ya moyo wangu na wako. Hicho kitafanya mambo endelee kuwa bam bam baba. Supu ya mwangukia muuza bucha baba. He, nini tena mbuzi amefia kwa muuza bucha au sio? Mambo hayo. Basi unaambia kwa mchezo kanazidi kuwa kutamu na kanazidi kunoga baba. Baada ya siku inayofuata sasa, mtaalamu ambaye anafahamika kwa jina la Josh akamleta bibie nyumbani ili kumtambulisha kwa kakake ambaye anafahamika kwa jina la Steve. Sasa bibi Dala kumuona Steve si ndo anashangaa. Anambia nini kimekuleta hapa? Anamwambia kwani wewe nini kimekuleta? Wewe ni mdogo wangu, imekuwaje sasa? Basi mwamba ambaye anafahamika kwa jina la Steve anamwambia mkali Josh kwamba huyu ndio yule mwanamke ambaye nilikwambia tangia mwanzo namhitaji na nampenda na ndo kitu pekee ambacho kimesalia kwenye maisha yangu. Hasa bwana mdogo yeye waga anamwambia blaza wake kwa sababu ashaoa, mambo mengine anatakiwa akae nayo mbali zaidi. Lakini mkali anamwambia mimi nimemleta kama mchumba wangu kuja kumtambulisha tu hapa na wewe uweze kujua kama huyu ndo mchumba wangu kama kakangu. Sasa unafikiri ni nini ambacho kinaendelea kwa kamzozo sasa? Bibi leo amewekwa mtu kati, yani kwamba kaka anamkubali na dogo anamkubali. Sasa nani atakayepata nafasi ya kuwa na bibi ambaye anafahamika kwa jina la Dala? Na kumbuka hapa ni sehemu ya 3 kabisa, tukutane katika sehemu ya 4 ambayo itakuwa final ya uwapa mchezo ambao unakwenda kwa jina la I Love to Remember na The Chosen One, sauti ya Tanzania. Ye baba, wao wananiita Captain. Basi tukutane katika sehemu ya 4 ili kugundua udambu udambu hiki ambacho tunakiona katika sehemu ya 3 kwamba je, bibie ataamua kuwa na nani, yani kati ya Steve na udogo ambaye anafahamika kwa jina la Josh. Na dogo alikuwa hajawahi kupata nafasi ya kumuona mwanamke ambaye anazungumziwa na kakake ni mwanamke wa aina gani, lakini leo anashangaa bro wake anamwambia huyu mwanamke ambaye amemleta ndo mwanamke ambaye anampenda. Sasa unafikiri ni nini ambacho kitatokea? Hebu tuendelee kwenda sambamba katika sehemu safi inayofuata. Let's say ciao.